Karibu Tuzo Online.
Baada ya kutoka jijini Mbeya iliwabidi warejee mpaka jijini Dar es Salaam, na sasa ni safari ya kuelekea Dodoma na kisha kuunganisha na basi mpaka Singida. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mnyama ambaye ametoka kupata ushindi wa mabao matatu dhidi ya Tanzania Prison bao 3-1 kule Mbeya, na sasa ni safari ya kuelekea jijini Mbeya. Hivi ndivyo ambavyo wanawasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikosi hicho tayari kwa ajili ya kuelekea kule Mbeya. Unatazama sehemu ya benchi la ufundi na matabibu wakiwa wa kwanza kushuka hapo, lakini pia kocha wa kikosi cha Simba Robertinho Oliveira naye akiwa na kocha msaidizi pia wao wakiwa wa kwanza kabisa kushuka hapa kutoka kwenye, leo wamekuja na Costa. Ni kipindi kirefu kimepita walikuwa hawajashuka kwenye Costa, lakini leo wamekuja na usafiri wa Costa, sio basi lao lile ambalo wamekuwa wakija nalo mara kwa mara. Mzee wa Samba Loketo huyo hapo kama kawaida. Ni wachezaji wa kikosi cha Simba, Kibu Dennis, lakini pia Shaban Idi Chilunda kwa mara ya kwanza alipata nafasi kule Mbeya. Mamba Lusaka Clatous Chota Chama alikuwa mfungaji wa bao la kusawazisha kule Mbeya. Golikipa wa kikosi cha Simba Ayub Black Lady pamoja na benchi la ufundi hapo. Safari imeiva tayari kuelekea kule Singida. Unaona kikosi kwa pamoja kabisa hapo. Ayub Black Lady huyu hapo kule Mbeya hakupata nafasi, lakini Ali Salim ambaye alicheza kule Mbeya huyu hapo unaona, na kikosi kizima cha Simba chote kipo hapa. Unatazama Kennedy Wilson Jumaa,
Mwenye vitu vingi kabisa Che Malone, Engineer Fabrice Ngoma, benchi zima la ufundi liko hapa. Kocha klabu ya Simba Oliveira.
kwenye michezo minne ambayo wamecheza yote wameibuka na ushindi kwa 100% wakiwa na alama 12 kileleni kabisa juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wao wanasema wanataka kuhakikisha wanabaki kileleni wakiwa wanaelekea kwenye Super League.
Yes. Na nikumbushe kwamba leo imekuwa ni siku nzuri zaidi kwa sababu pia ndo makundi ya klabu bingwa
Shaban Idi Chilunda, Baba Esther Shomari Kapombe na huyu Hussein Abel, unaona, lakini kule akiwepo Kibu D, Kibu Denga, Ali Salim huyo, Hussein Kazi. Yes, kikosi cha Simba hicho kikiwa kinaelekea ndani ya airport baada ya kuwasili. Unaona kocha Robertinho akiwa anaongoza kikosi chake. Namuona meneja wa timu hiyo Michael Igendia, lakini mchezaji Saido Ntibazonkiza, Israel Patrick Mwenda, lakini pia Jean Baleke Otosi ambaye kule Mbeya hakupata nafasi ya kucheza, lakini ndiye mchezaji kinara mpaka hivi sasa. Yeye ndiye ambaye anashikilia wale ambao wanaongoza
Mnakwenda kushinda ngapi?
ushambuliaji.
Akiwa na mabao yake tayari matano. Jean Baleke Anaonyeshea tu mguu.
Vidole ngapi?
Baleke anaonyeshea mguu kuonesha kwamba bado hajapona, ndio maana pengine hata kule Mbeya hakuonekana kwenye kikosi.